Sema amina nisikie. Okay, tasoma maandiko kidogo alafu mara ya mwisho sijui niliishia wapi, nitajaribu niwakumbushe kidogo nilipoishia. Alafu leo nita advance kama step 2 3 ili tuweze kupata picha kamili. Sema amina nisikie. Kitabu cha Yeremia sura ya 23 mstari wa 18. Naomba uchukue notebook yako na Bible uweze kuandika, kwa sababu nikisoma Biblia huwa nakumbuka vitu vingi, kwa hiyo nitaanza kufanya chambuzi nyingi alafu nitashindwa kwenda kwenye point ninayohitaji. Kwa hiyo Yeremia 23 mstari wa 18, tuseme wote pamoja, ni nani aliyeketi katika baraza ya Bwana akalifahamu neno, akalisikia, akalitia moyoni, akalisikia? Kwenye kitabu cha Rumi sura ya 10 mstari wa 17, imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Kwa hiyo ukifanya mahesabu ya haraka haraka utaona ni nani aliyelifahamu neno la Bwana akaliamini, akalitia moyoni, akaliamini. Hebu tuone nisikie, nani aliyelifahamu neno la Bwana akaliamini, akalitia moyoni, akaliamini? Hii ni step muhimu sana kwenye kuwa na ujuzi wa vitu vya kiroho, kulifahamu neno, kuliamini, halafu ukaliweka moyoni mwako, halafu ukaliamini. Nitafafanua kidogo zaidi, lakini naomba niwakumbushe tulipoishia mwishoni, kwa sababu nitaongea step kama tatu za msingi za jinsi ambavyo unaweza ukalifanyia kazi neno la Mungu likakupa matokeo. Huwa naita teknolojia ya Biblia. Geukia mwenzako kumwambie leo tuna teknolojia ya Biblia kidogo. Mwangalie usoni mwambie utapata teknolojia ya Biblia leo. Sawa, mara mwisho nilikuwa nimezungumza nanyi somo hujazungumza ujuzi wa kweli iletao nini? Au hamkuwepo? Wangapi walikuwepo nilipokuwa nazungumza? Kama uko sema amina nisikie. Haya, ngoja niende upesi kidogo kwa sababu huwa napenda kwenye darasa langu nikifanya madarasa angalau kurudia kidogo alafu niendelee, najisikia comfortable zaidi. Kuna siku ambazo huwa napenda zisiwe za kuhubiri au za kufundisha, ziwe ni siku tunaita the demonstration ya Holy Spirit. Lakini leo ninaona nitafanya two teachings. Sema amina. Sema amina nisikie. Kwa mara mwisho nifundisha maandiko au nizungumza juu ya ujuzi wa kweli iletayo utauwa. Nikasoma kwenye kitabu cha Tito 1:1, Paulo mtume wa Mungu, mtume wa Yesu Kristo. Nafikiri angetuandikia pale tuone. Paulo mtume wa Mungu, mtume wa Yesu Kristo kwa ajili ya ujuzi wa kweli iletao utauwa. Nikasoma kwenye Tito 1:1. Then nikaanza kuzungumza habari ya neno la Mungu lilivyo au kweli lilivyo. Nikataja maandiko kadhaa, kwa mfano nilitaja Zaburi 119 mstari wa 160, jumla neno lako ni kweli. Samahani niende upesi kidogo ili niweze kurashi mahali fulani. Kama uko na mimi sema amina amina. Kwanza speed yangu unaikechi uikechi? Unaikechi eh? Kwa hiyo tulisoma kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 160, jumla ya neno lako ni kweli. Alafu tukasoma kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo tukafanya summary, tukajua ujuzi wa kweli ni ujuzi wa lile neno la Mungu. Yaani uwe na ujuzi nalo ifike mahali unaweza ukalifanyia kazi likaleta matokeo kwenye maisha yako. Sema amina nisikie. Lakini pia tuliangalia neno kwa mapana yake. Kwa mfano kwenye kitabu cha Mithali 30 mstari wa 5 na wa 6 anasema kila neno la Mungu limethibitishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Halafu anasema usije ukaliongeza akakulaumu ukaonekana umongo. Tukaangalia pale kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 18 19 kwamba huwa ukipunguza neno unapunguziwa sehemu kwenye mto uzima, ukiongeza unaongezewa mapigo ambayo yameandikwa mle ndani. Kama unanifuata vizuri nafikiri siku ile utakumbuka. Sema amina nisikie. Lakini pia tukaangalia kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 12 mstari wa 6 kwamba neno la Mungu limesafishwa karibuni mara 7, liko purified 7 times. Kwa hiyo halina shida, neno la Mungu liko limetulia. Tukasoma kidogo pia kwenye kitabu cha Isaya 55 mstari wa 10 na 11, maandiko yanasema kama vile mvua ishukavyo kutoka mbinguni na ikashuka juu ya nchi, ikanyesha ardhi, ikaichipusha, ikaizalisha, ikampa apandaye mbegu, alafu na yule alaye chakula, ndivyo itakavyokuwa neno langu tokalo kwenye kinywa changu halitanirudia bure, bali itatimiza makusudi yangu, si ndio? Mbona mnanitolea macho, nimefanya nini? Mimi nasoma Biblia. Inua mkono nisikie amina amina. Na Mungu akasema huwa linafanikiwa kwenye mapenzi yake na kwenye kila kitu ambacho amelituma. Tukawa na upana sana wa kuongelea kitu, tukasema point ya pili, watu wanashindwa kuelewa neno kwa sababu wakitaja upako wanafikiri upako unaenda bila neno. Nikawafundisha kidogo step tatu za upako. Tukasema kwanza, upako lazima uwe na fundisho ambalo lazima tuende kwenye neno, lakini upako lazima uwe na style, sawa?
Lakini upako uwe na character. Tukachambua vitu vingi kidogo, tukaacha pembeni. Lakini sehemu ya tatu nikawa nazungumza level mbili. Level ya kwanza tunaita level ya maziwa ya chini, lakini kuna level ya juu kidogo ya chakula kigumu. Tukasoma maandiko ya kitabu cha Ibrania sura ya 5 mstari wa 10, 11, 12, 13, 14. Mstari wa 11 Paulo akasema tuna maneno mengi ya kusema kwa habari zake, lakini ni vigumu au ni shida kuyasema kwa sababu mmekuwa ni wavivu wa kusikia. Tukasoma mstari wa 12 anasema wakati wapasao kwa elimu kwenye mabano muda mwingi umepita, mnahitaji mtu kuwafundisha maneno ya awali ya neno la Mungu. Mmekuwa mkihitaji maziwa wala si chakula kigumu. Maana mtu atumie sana maziwa, mstari wa 13 hajui sana neno la kweli. Lakini 14, lakini chakula kigumu ni kwa watu wazima ambao akili zao kwa kuzoezwa zimejua kupambanua mema na mabaya. Usipolipo makofi wewe una wivu. Sema amina nisikie. Kwa hiyo tukafanya discussion ya mtu mzima sasa kwenye point kwamba lazima aweze kuexercise akili zake, kuzizoeza. Mikono inayokula ugali iweze kuzoezwa, iweze kuweka mikono kwa watu sasa wafunguliwe. Macho ambayo yanaona kawaida ya zoezo yapate kupata perception ya kiroho, masikio ya kawaida ya zoezo yapate kuingia kwenye namna ya rohoni. Tukaongea vitu vingi sana na tukatoa mifano, tukasema ndivyo alivyokuwa akifanya Yesu. Nipe kwanza ameni nipate motisha. Nipe kwanza ameni nipate motisha. Kwa hiyo tukatumia mfano wa Yesu aliyetuokoa kwamba Yesu hajawahi kufanya chochote duniani isipokuwa kile ambacho alimuona baba yake akisema akifanya, au alisikia baba yake akisema, kwa hiyo ndicho alichokifanya. Tukatamka maandiko kadhaa na wala nikupe kwa faida yako alafu tumove, kwa sababu leo na mambo matatu ya kuongea, lakini siwezi kuyaongea bila kuweka ground, kuweka floor, bila kuweka msingi. Unajua kanisa ni tofauti na mkutano wa Injili, sema amina. Kama watu umewapenda ni vizuri uingie kwenye staff vizuri. Ingekuwa sijawapenda na sijafurahi, ningeruka tu kultaa afu nikafanya vitu vingine kama zamani, nikarukaruka afu nikatoka mlangoni. Lakini siku hizi na hivi hivi zinanishauri niwe naweka ground kidogo. Nipe makofi nisikie amina amina. Mgeukie mwenzako mwambie uko kwenye level ya mtoto wa kunywa maziwa au unataka level nyingine ya mtu mzima ule chakula. Anasemaje? That's right. Kwa hiyo Yesu hakufanya kitu. Sema Yesu hakufanya kitu isipokuwa kile ambacho alimuona babake anafanya nini? Na tukasoma maandiko kadhaa. Kwa mfano kwenye kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 17 anasema mwana hawezi kutenda neno au baba yangu anatenda kazi hata sasa nami ninatenda kazi. Alafu mstari wa 19 anasema mwana hawezi kufanya neno isipokuwa lile ambalo amuona babake anafanya, maana kama vile afanyavyo baba ndivyo afanyavyo mwana vile vile. Najaribu kwenda upesi kidogo kwa sababu nataka kusave time hapo mbele. Nipe amina nisikie. Yaani inakuwa kama hampo na mimi kabisa. Sasa inakuwaje, mnashangaa hizi ndevu au inakuwaje? Inua mkono nisikie amina amina. Na tukasoma maandiko mengine kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari 38 anasema sikushuka kutoka mbinguni kuyafanya mapenzi yangu bali mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Kwa hiyo alikuwa akifanya kile ambacho babake amemtuma kufanya. Yohana 7 mstari wa 15 16 wakashangaa amepataje kuyajua haya naye akwenda shule. Mstari wa 16 akasema mafunzo yangu si yangu mimi ila ni yake yeye aliyenipe. Kwa hiyo alikuwa akichukua kila kitu kwa babake. Na ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8 ukisoma mstari wa 14 anasema anazo document, anao ushuhuda wa babake ndio anao perform. Sasa tukayapitia yale mambo kwa pamoja tulivyokuwa kwenye ibada, na hatimaye tukaona Yesu aliwatenga wanafunzi wake. Sema aliwatenga wanafunzi wake. Alafu akaanza kufanya na akawafundisha. Tukasoma rekodi moja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 1:1, asema kitabu kile cha kwanza Theofilo na kiandika, ngoja nitamani. Ngoja niende taratibu kidogo. Kitabu kile cha kwanza Theofilo na kiandika kwa habari ya mambo yote aliyoanza kufanya Yesu na akafundisha. Kwa hiyo alianza kufanya, alafu akaanza kufanya nini? Akaanza kufundisha. Na tukaenda viwango kidogo, tukasoma kwa Yohana 20 mstari wa 31 na 32, 30 na 30 na 31. 30 anasema kuna mambo mengi aliyofanya Yesu lakini hayakuandikwa kwenye kitabu hiki, lakini haya machache aliyoyaandika au yaliyoandikwa. Pale ukisema mambo yaliyoandikwa ni ishara chache kama ishara 40 zimeandikwa kwenye kitabu ili kwamba mpate kuamini kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Yameandikwa mengi. Lakini kitabu cha mwisho cha Yohana 21 mstari wa 25 anasema kama yale mambo aliyofanya angeandikwa ulimwengu usingetosha kwa vitabu. Sasa tutaanzia hapo. Piga vigelegele nisikie amina amina. Hebu sema ulimwengu usingetosha kwa vitabu. Sema nisikie, ulimwengu usingetosha kwa vitabu ambavyo vingeandikwa.
Hii ni kusema knowledge ya Mungu. Sasa nataka niongee taratibu nipate, maana kokote nilikuwa napitia tu, ndio naanza sasa. Mwambie rafiki yako anaanza sasa. Kwa hiyo knowledge ya Mungu ingekuwa imesambaa sana duniani, ingekuwa hakuna kitabu cha biashara, cha uchumi, sijui cha tiba, cha nini, kila kitu ungekuta ukifunua unaona habari tu za Yesu, za Yesu, za Yesu, za Yesu, za Yesu. Kila kitu ingekuwa namna hiyo. Lakini Nabii Habakuki alieleza habari hizo vizuri sana. Kwa mfano ukisoma Habakuki 2:14 akasema kama vile unavyoona maji yanajaza bahari, basi akasema maarifa ya Mungu yataijaza dunia yote. Kwa hiyo Mungu alikuwa ameplani knowledge yake iweze kukava dunia yote, halafu dunia yote iweze kutumia maarifa ya Mungu. Sema amina nisikie. Sema nisikie, itumie maarifa ya Mungu. Sema nisikie, dunia itumie maarifa ya Mungu. Na ndio ambayo Paulo aliyarekodi vizuri sana kwenye kitabu cha Korinto wa pili, ukisoma sura ya 4 mstari wa 6, anasema kuna elimu ya utukufu ambayo iko kwenye uso wa Kristo. Yaani ile presence ya Yesu duniani imetuletea elimu ya utukufu, ambayo elimu hiyo itakiwa ienee duniani. Vitu vingine viwepo ndio, lakini ile elimu ijae sana duniani na Mungu azidi kutukuzwa mno. Sema amina nisikie. Lakini elimu hiyo sasa ilikuwaje? Jambo la kwanza kabisa ni kwamba disciples, wale mitume, walifanya kila wawezao kuispread hiyo elimu wakianzia Jerusalem. Kwa mfano ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 5:28, waliweza kujaza Yerusalemu mafundisho ya Yesu. Yaani kila unapoenda waliprint yale mafundisho. Redio zote, television zote ukifungua kama zilikuwepo utaona zinaeleza mambo ya Yesu. Mambo mengine yapo, lakini ya Yesu yakawa yamezidi sana kuliko yale mambo mengine. Sema amina, amina. Na Paulo akaenda maeneo ya juu ya Efeso na sehemu nyingine. Au kusoma kwa mfano maandiko machache tu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 6, yanasema Paulo aliweza kugeuza ulimwengu upside down, akaugeuza ulimwengu. Aliugeuzaje? Fikra za watu zilipinduka, mawazo ya watu yalipinduka, na kile wanachofanya kilipinduka, kwa sababu Paulo aliweza kuwafidi elimu ya maarifa ya Mungu kuliko elimu ya vitu vingine. Sio kama tuko pamoja mimi? Kama tuko pamoja sema amina, amina. Sema amina, amina nisikie. Lakini ikafika kipindi ambacho maarifa ya Yesu hayakuenea sana duniani, yakaenea maarifa mengine. Baada ya wanafunzi wa Yesu wale kuuawa na mambo mengi kutokea hapo njiani, ni vitu virefu kidogo. Kwa hiyo maarifa ya Yesu yakawa hayakuenea duniani. Na viongozi wengi wa Ulaya ambao wametuletea dini kipindi kile hawakuwa ni watu wa kiroho. Kwa hiyo vitu vingi hawakuvipeleka kwenye mudi au namna ya kiroho zaidi. Kwa hiyo maarifa hayakuja kwenye kile kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo kule Ulaya sayansi ikaongezeka ikaenda juu, mambo ya ushirikina yakaongezeka yakaenda juu zaidi, mambo ya kidini yakaongezeka yakaenda juu zaidi, lakini ile knowledge ya Mungu ilivyokusudiwa na Mungu haikwenda kwenye